Nianze kwa kuomba radhi kwanza kwa kuchelewa kuletea habari mbalimbali ambazo zimetokea leo, na hii imetokana na sababu ambazo zimekuwa juu ya uwezo wetu. Lakini kwa kuanzia kabisa tuanze na history kubwa ambayo imetokea Jumatano ya leo. Sasa kama ambavyo unafahamu, siku ya jana ya tarehe 29 ilikuwa ni siku ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. Watu mbalimbali wamempongeza, mastaa, viongozi, wananchi na watu wengine wamempongeza rais kwa kutimiza miaka kadhaa ama kusherehekea siku yake ya kuzaliwa siku hiyo ya jana. Sasa leo mchekeshaji Idris Sultan amempongeza vile vile rais kwa njia tofauti kidogo, kwa kuweka comedy ndani yake. Alichofanya ni kwamba amechukua picha yake ambayo amesimama hivi, amevaa suspender pamoja na shati jeupe na suruali nyeusi, halafu akaweka sura ya Rais Magufuli. Lakini pia ya pili akachukua picha ya rais ambaye amekaa katika kiti chake na yeye kuweka sura yake, kuweka kichwa chake katika mwili wa rais. Yani akawa ameswitch vichwa. Kwenye picha yake akaweka kichwa cha rais, alafu kwenye picha yake rais akaweka picha ya Idris Sultan. Sasa kama ambavyo unafahamu, hii ni comedy na wengi wamemzoea Idris Sultan kwa kufanya hivi, lakini kuna wengine ambao alipoiweka wakawa wamekwisha kuwa na wasiwasi kwamba maybe you're going too far, umekwenda mbali sana, kwa nini unafanya kitu kama hicho? Sasa alichokifanya Idris akaandika tu, kwa siku moja tukabadilishana kazi ili aenjoy birthday yake kwa amani. Sasa kuna comment hapa ya huyu ni Milen Magesa akasema, da, hii dhamana sijui tutaitoa wapi mdogo wangu, uwi yani Central hii hapa anyway. Sasa wengi pia walikuwa wamehisi kitu kama hicho, na ni kweli hicho ndicho kimetokea, kwa sababu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam akawa amepost picha hii ambayo Idris amecrop na kuweka sura yake katika mwili wa rais na kusema, naona mipaka ya kazi yako huijui, nenda sasa hivi kituo chochote cha polisi waambie Makonda kaniambia nije, utakuta ujumbe wako. Akamtag Idris Sultan. Sasa watu wakacomment hapo, wengi wakampongeza, wengine pia wakawa na mtazamo tofauti kwamba huyo ni mchekeshaji na vitu kama hivyo. Lakini akaja kutokea waziri wa maliasili na utalii Dr. Kigwangallah ambaye akaandika, nimeambiwa kuna msanii wa vichekesho anatafutwa na polisi, akikamatwa mniambie, nitajitolea mwanasheria wa kwenda kumwekea dhamana na kumtetea. Rais wetu ni mtu wa watu na imejidhihirisha kwa jinsi wananchi walivyojitolea kumwombea dua siku ya kuzaliwa kwake, wameonesha upendo. Dr. Kigwangallah akawa amechukua pia hiyo comment na kuiweka pia katika Instagram na kuweka maelezo marefu zaidi. Umoja wa Tanzania umejengwa na kuimarishwa sana na utani miongoni mwetu. Ndio maana tumeweza kuelewana na kufanya kazi kwa kiasi kikubwa bila kugombana ama kubaguana kati yetu. Mfano, kabila kubwa kama la kwetu ama la Wasukuma, tuna makabila watani zaidi ya 10 hapa nchini, na ndio maana ilikuwa rahisi sana kuuza mgombea wetu mwaka 2015. Mgombea wetu alikuwa anataniana na kuongea, kusalimiana kwa lugha za makabila karibu yote nchini ili kujisogeza karibu yao wamuone mwenzetu. Lakini pia Mheshimiwa Rais wetu anapenda utani. Wakati mwingine hutoa utani mbaya kabisa. Kama hujamzoea unaweza kukatafuta pa kuficha sura yako. Watu wetu wa kila aina jana wamesherehekea birthday yake kwa upendo na mshikamano wa kipekee. Nchi nzima imemwombea dua rais wetu, hali iliyoonyesha kuwa kweli jana ni siku aliyozaliwa Rais Chuma Jiwe tunayempenda. Birthday yake ilikuwa ya heshima ya kitaifa, na miongoni mwetu wapo waliotania kuwa wanaenda Ikulu kumwagia maji rais, wengine walimwagia maji picha yake. Ili mradi tu kila mtu alisherehekea birthday ya mheshimiwa kwa namna yake. Kuna watu wamekuwa wakiiga sauti ya rais, wakiiga mavazi na kadhalika. Sidhani kama ni dhambi zaidi kwa mwanamkakati kama mimi. Nikifanya tathmini yangu mara moja naona kuwa rais anapendwa na watu wake. Watu wanaona rais ni mali yao, wanajihusisha naye, na hii ni dalili kuwa mwakani rais atapita kwa upepo wa kisulisuli pengine zaidi ya 90%. Maitek, tuwaache watu wetu wamsherehekee rais wao. Huyu ni mtu wao, ni mali yao. Tusimtenge na watu wake. Imagine rais angekuwa haleti utani hata kidogo, uso wa mbuzi mwanzo hadi mwisho, na sisi tukauona upande wake wa pili kwamba ni binadamu mwenye utu, upendo na huruma. Unadhani tungekuwa tunanyoosha mikono kumshauri kwa dhati kabisa kwenye vikao? Kwanza tungezikimbia teuzi. Nani angebaki kumsaidia kazi hii ngumu alionayo? Utani wa rais Unalainisha vyuma kidogo. Tuwaache Watanzania wamfurahie rais wao jamani. Huo ndo mtazamo wa Dr. Kigwangallah. Viongozi wawili hawa ambao wamekuwa na mtazamo tofauti. Tutakuja na session nyingine ya recap ya kuzungumza maoni yetu zaidi, lakini kwa sasa habari ndio hiyo. Ni kuachie mwana SNS. Tupia comment yako, unadhani Idris Sultan amevuka mipaka kwa utani aliyofanya?